Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanaiogopa Marekani kuliko wanavyoiogopa Urusi. Kambi hiyo imezimwa na hofu ya Marekani na kila mtu anafahamu. Ghasia juu ya mpasuko wa NATO kwenye maonyesho katika mkutano wa usalama wa Munich hivi majuzi zitadumu kwa muda. Tutaona taarifa zaidi kutoka kwa wanasiasa wa Ulaya Magharibi. Tahariri katika magazeti ya Uingereza wakiitaka Ulaya kusimama dhidi ya Washington na kuomba uhuru wa kimkakati. Hata hivyo, pamoja na sauti na hasira hizi, hakuna jambo la msingi linaloweza kubadilika katika mahusiano ya Marekani pamoja na EU. Suala halisi lililopo sio kuwa Marekani itaiacha Ulaya, la hasha. Hicho ni kisingizio cha uongo. Skrini ya moshi iliyoundwa na viongozi wa EU ili kuhalalisha kuendelea kuwasilisha kwa wateja wao wa Marekani. Ulaya inasalia katikati ya siasa za kimataifa, si kwa sababu ya nguvu zake wenyewe, lakini kwa sababu inakaa kwenye mstari wa makosa ya mzozo wa Ukraine, ambapo Marekani na Urusi sasa zimeamua kuwa katika mstari mnyofu katika kutatua mzozo huo. Kuwepo kwa silaha za nyuklia za Marekani katika ardhi ya Ulaya, lakini maelfu ya askari wa Marekani walioko katika bara zima na kuendelea kwa umuhimu wa NATO kunasisitiza ukweli mmoja rahisi. Washington haina nia ya kulegeza nguvu zake kwa washirika wake wa Umoja wa Ulaya. Kwa mujibu wa mchambuzi wa mambo Timofey Bodachev, mkurugenzi wa programu wa klabu ya Valdai, anadai kwamba wakati huu nchi za Umoja wa Ulaya EU zimekuwa na hofu kubwa kwa Marekani kuliko hapo awali zilivyokuwa na hofu kwa Urusi, ambayo walidai kwamba adui wao nambari moja ni Urusi, lakini wakati huu wamebadilisha uelekeo na kuona kwamba adui wao nambari moja sasa ni rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Tabia ya wanasiasa wa Ulaya ya leo inachukuliwa vyema na hadithi za kale. Hata hivyo ni kama hadithi za sungura, yaani fanya lolote lakini usinitupe kwenye kichaka cha miiba, wakijua kabisa kuwa kichaka cha miiba ndio kimbilio lake salama zaidi. Viongozi wa Ulaya hufanya maonyesho kama hayo wakilaumu matarajio ya kuachwa na Marekani, wakijua wazi kwamba Washington haitawahi kuondoka. Hofu kama mkakati kuanzia Berlin hadi Paris, Roma hadi Madrid, viongozi wa Umoja wa Ulaya wanalaani hadharani hatari za kujitenga kwa Marekani. Lakini hili limekuwa ni kama vile ni ukumbi wa michezo. Hofu yao ya kweli sio Urusi, ni uwezekano kwamba Washington inaweza kusikiliza malalamiko yao na kuwaruhusu kujisimamia wenyewe. Dmitry Trenin, moja kati ya watu maarufu nchini Urusi, anadai kwamba karata ya Urusi kwa sasa imeenda kama walivyopanga. Urusi imetambua fursa iliyopo ya ujio wa rais wa Marekani Donald Trump, ambaye mpango wake ilikuwa ni kutaka kumaliza vita huko nchini Ukraine, licha ya kwamba alikuwa na mipango yake mingine ndani ya taifa la Ukraine, hasa kuhitaji madini ambayo yapo katika taifa hilo. Bwana Vladimir Putin alifanya mazungumzo na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, lakini alicheza karata yake kwa kuhakikisha kwamba yale yote ambayo anayahitaji yanafanikiwa ili tu Rais Donald Trump aweze kuonesha ukubwa wa Marekani kwa kumaliza mzozo wa Ukraine. Hii kwa upande wa Urusi si tatizo, lakini Urusi inanufaika baada ya kuchukua maeneo muhimu ambayo ni pamoja na Luhanski, Donetski, Zaporizhia, lakini pia kuendelea kumiliki eneo la Crimea. Hata hivyo, ukweli ni kwamba hakuna hata nchi moja ama taifa lolote kubwa katika EU, kwa maana Ujerumani, Ufaransa, Italia, ambayo inataka kushiriki katika vita na Urusi, lakini wao wote wangeweza kushiriki ikiwa Marekani ingekuwa nyuma yao, lakini wakati huu wamezidi kupata hofu kwamba Marekani imezidi kuwatenga na huenda kama wataamua kuendelea na chokochoko zao za kufanya mazoezi karibia kabisa na mipaka ya Urusi, maneno ya rais wa Urusi Vladimir Putin huenda yakatimia kutokana na kwamba tayari amekuwa akiungwa mkono katika mambo mengi na rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Hata hivyo, tathmini zinaonyesha kwamba wananchi wa nchi za Ulaya hawana hamu ya mataifa yao kupambana na Urusi, wakitambua na kukumbuka tofauti ya miaka 1914 au miaka 1939 katika vita vya kwanza na vita vya pili vya dunia. Hakuna ambaye ana hamu ya kupambana na Warusi, lakini kulikuwa na hamu hiyo wakati ule ambapo Joe Biden, rais wa Marekani, alikuwa mtukufu na mbabe wa kusema tufanye na jambo likafanyika. Lakini sasa Bwana Trump amekuwa tofauti.
Hata hivyo, hofu yao kubwa nyingine ni juu ya uchumi wao. Wakati huu wanatazama namna ambavyo Donald Trump anataka kuongeza ushuru wa kuweka asilimia 25 katika bidhaa zao. Kadhalika, Donald Trump tayari ameshatoa amri kwamba mataifa ya NATO yote yanapaswa kuweka asilimia 5 katika bajeti zao katika masuala ya ulinzi, kwa maana wanawaza zaidi kwamba huenda Bwana Trump akawatenga zaidi katika masuala mengi hasa ya kiulinzi, na kwamba NATO ambayo imekuwa ikiongozwa na Marekani kwa miaka mingi sasa inaenda kuongozwa na wao wenyewe. Hata hivyo, Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, aliwahi kusema kwamba ni wakati sasa Umoja wa Ulaya wa kukaa pamoja, lakini pia NATO kukaa pamoja bila kumtegemea Marekani ambayo wakati huu ni kama vile amewasaliti. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Ni hofu ya watu wa Umoja wa Ulaya wakiona kwamba pengine wakati huu mtu pekee wa kuogopwa ni Marekani zaidi kuliko hata ilivyokuwa awali wanavyokuwa wakiogopa Urusi, ambao walikuwa wakiambizana kwamba Urusi huenda ikashambulia taifa lolote la NATO ama Umoja wa Ulaya. Endelea kuwa nasi, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.